Ongeza sauti.
Nimechoka.
Umechoka?
Ndio.
Ah, kivipi? Mbona hatujafanya chochote?
Ah, nimechoka.
Mama, acha nikwambie kitu.
Ehe.
Hapo sio tizi tuko tunafanya, tunatania.
Kweli?
Kweli tunatania.
Ah, mimi nimechoka.
Hapa na hapa tu dakika 10 unasema unachoka.
Nimechoka, mimi nimechoka.
Acha hivyo.
Yeah.
Alafu kingine kitu, tunafika ni pale tu. Baada ya dakika 5 tutakuwa tumefika.
Asiturudi pale tutapafika kesho.
Okay? Hapana, mimi sitaki turudi. Kwani wewe unapenda kushindwa? Alafu mimi sipendi kushindwa.
Sio hivyo, mimi nimechoka, nimeshachoka mimi.
Kweli?
Mimi siendelee.
Acha hivyo. Usio mtu wa kupenda kushindwa. Hata tufike tu kule, alafu tukifika kule mimi nitakuahidia kitu.
Kitu gani?
Nina surprise yako fulani.
Kweli?
Yeah.
Usinidanganye.
Hamna, sisi kudanganya.
Kweli?
Yeah. Let's go. Let's go. Yeah. Vipi?
Naumia hapo.
Unaumia wapi? Hapa hivi.
Eh.
Hapa hivi.
Ndio, hata ngoja kwanza. Jamani, unaniumiza.
Hivi nikigusa hivi.
Pole pole.
Ni wapi?
Hapa hivi.
Hapa hivi.
Ah!
Pole, pole mama.
Yeah, jamani, naumia sana.
Hivi ungikaa hapo haitakuwa vizuri. Acha nikuoneshe basi. Ningefanza hivi.
Jamani, ndo nimeenjoy. Vipi je?
Sijafurahia.
Kwa nini?
Ya, sijafurahia kweli kweli.
Nilikuwa nakutania tu.
Kwa nini unanitania kihivyo?
Kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nataka muda wote tuwe serious. Hakuna mtani.
Acha nikwambie kitu. Kwa nini unapenda kunichezea hivi?
Na kwa nini sikuchezee?
Ndio, kuna nyingine muda mtu hapashi kumchezea chezea.
Twende basi samahani.
Unaona? Yes, basi twende basi.
Na kuahidi nitafanya.
Yaani brother iko sawa. Nimesikia sauti yake.
Halo dada. Ndiyo. Niko kwenye bus station ya.
Sorry?
Kuna nini?
Ah, hakuna chochote.
Hai, nimesikia ukalalamika.
Kweli?
Ya.
Nasubiria basi nirudi nyumbani. Ndiyo. Yaani na story nyingi sana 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 kuelezea.
Wewe bwana. Yaani kasikia kitu na kikausha.
Hapana. Ndani nasikia haya. Niambie niko dada.
Ikaa kwanza, ikaa.
Bana, si saa hizi nakuelezea nikifika nyumbani. Ndiyo. Okay. Aya. Bye bye.
Vipi?
Poa, nilikuwa nasafisha kwa.
Kweli?
Ya.
I say. Hakwenda shule leo.
Hapana, sikuenda leo, tuko mkonje.
Kweli?
Ndio.
Sio unanidanganya.
Hapana, leo ni samedi.
Ah, wewe najua mambo yako sana.
Ni Saturday. Hapana. Huyo ni nani?
Ah, I say. Ni habari ndefu dadangu.
Niambie kaka.
Kweli? Unataka kumfahamu?
Bien sana.
Wewe subiri ndakwambia.
Ah, niambie sana.
Usiwe na pupa. Kweli? Unataka nikwambie sasa hivi?
Ni nani?
I say. Unajua huyu? Huyu ni mwanamke ambaye anaoniteka kwa sasa.
Hey, wow.
Mbona furaha?
Nafurahi.
Yaani unampenda bila kumjua.
Nishampenda.
Kweli? Sio unanidanganya wewe.
Hapana.
Wewe nakujua una mitani sana.
Niambie kwanza jina yake.
Hapo sasa unafika mbali.
Hapana, jina tu.
Mimi nataka hiyo surprise.
Jina tu.
Kweli? Anaitwa Lina.
Oh, jina tu. Iko miaka ngapi?
Hapo sasa utamuuliza mwenyewe. Sihitaji nionekane sutwa.
Sawa.
Unajua ile kusema mwanaume sutwa au na nini, sihitaji nionekane hivyo.
Mimi ni bibi yako, niko dadako.
Hamna shida, utamuuliza siku anakuja. Si wifi yako.
Siku gani? Siku gani? Yeye ni ndo wangu.
Sijajua siku lakini usijali.
Mupe namba yangu basi tukue naongea.
Kweli?
Nafurahi.
Lakini hata furahi, gonga hapa kwanza.
Atafurahi.
Alafu unajua kitu? Kuna kitu ambacho nimekuwa nimesahau kukuambia hizi siku.
Kitu gani?
So, unajua kama panapita masiku nilikuwa nakwambia kwamba niko natafuta kazi.
Yeah.
Na hivi nimepata kazi.
Oh, félicitations kaka mwa.
Kweli?
Mungu asifiwe.
Merci. Thank you. So, na nimeona ya kwamba tusikuwe tena tunasumbua wazazi kwa kuwaomba pesa na nini hivi, uwe unanisumbua mimi dadangu.
Ya kabisa. Ah, merci sana kaka.
Unaona?
Sijui mwake nikwambia asante.
Kweli?
Nafurahi sana. Ah, nafurahi sana.
Kweli?
Sana kabisa.
Na mimi pia nafurahi.
Asante sana.
Alafu kitu kingine napenda ujifocus sana kwa shule. Najua shule ni kitu cha muhimu sana.
Ndajikaza. Ndio.
Sihitaji kesho uanze kuona rukaruka kama vile watoto wa huku, sihitaji. Yaani focus.
Sio na focus make.
Unaona? Yaani nataka pale kwa tutarudia mbele ya wazazi waseme kweli ndio au watu wamefanya kitu.
Oh, nilisoma. Yani ndajikaza me ni nguvu kidogo naona.
Unaniahidi?
Me ndajitahidi. Ndajitahidi.
Hey, you go.
Me yeye ni lo wangu nataka kumuona hata kesho.
Kweli? Au usijali, usijali. Alafu kitu ndakukumbusha, na vitu ambavyo nahitaji unisaidie.
Vitu gani?
Nina nguo nyingi sana kweli.
Unataka uzisha nguo?
Hapana, unisaidie kufua.
Ah, kaka, utanipa ngapi?
Kweli? Alafu wewe naye bwana. Haujachana na mambo yako ya zamani.
Hapana.
Hivi umekuwa, acha mambo yako.
Utanipa ngapi? Niambie kwanza. Juu niko vitu vyenye nataka uza.
Kweli?
Yeah.
Mimi siwezi kukupatia hela kadi unifulie. Mimi ni hajibu yangu ya kukupatia hela.
Oh.
Usijali, mimi nitakupatia.
Nipe basi.
Kweli? Usijali. Yaani mimi nikirudia first kwa mimi natoka, kwa mimi naenda sasa hivi.
Yeah.
Nataka nitoke kidogo, afu nikirudi na kuahidi nitakupa hela.
Yeah. Merci sana.
Sawa?
Sawa.
Lakini usisahau unifulie.
Ndakufulia yani vyote ndafanya.
Kweli? Alafu jana umepiga vizuri sana.
Sio.
Haki ya Mungu nimeenjoy.
Oh, asante sana. Na mimi nilienjoy pia.
Basi acha mimi kwanza niruke.
Sawa, na mimi nataka enda nimalize nilikuwa kufanya huko.
Okay.
Yeah. Kisha.
Bo, unaniaidia nisirudie afu nikutane hata kitu kimoja hujafua.
Usio.
I say.
I say, I say ndio nini tena?
Hey. Acha mambo yako. Okay basi, bye bye.
Sawa.
Hello baby. Habari za asubuhi.
Nzuri. Za kwako?
Nzuri sana baby wangu. Wow. Kama kweli baby, nijipendelea tu wewe kusikia leo kwa pamoja.
Malizia.
Bila kudanganya. Nahisi nilikuwa nimepotea.
Aje kwani?
Wow, nafurahi sana kuniuliza kivipi nilikuwa nimepotea. Kwani nilikuwa nikipendana na wanawake wengi sana. Lakini sikuwahi kumpata mwanamke ambaye anaweza kunipatia furaha na faraja katika maisha yangu. Acha tu nikwambie kitu. Wewe namba 1.
Uongo.
Kwa maana sikudanganyi. Yaani nikitizama jinsi Mungu alivyokuumba, huwa nakuwa nachanganyikiwa kweli kweli.
Wanaume wote mko hivyo tu.
Acha kusema hivyo bibi wangu. Najihisi kama vile ukisema hivyo yani unaniumiza kweli kweli.
Nakuumiza sabuni kweli.
Acha nikwambie, mimi ningependelea tuishi pekee yetu katika hii dunia. Yaani pasiwe miti, pasiwe vidudu, tuwe tu watu wawili. Ningefurahi sana kwa sababu sitamani kumwona mtu mwingine bila wewe.
Kweli.
Kweli tu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Wow.
Nimekuona.
Kweli?
Yeah, nakumisi.
Niambie umenimisikiaje?
Natamani hata nikuone sasa hivi.
Wow. Ningetaka niamini kama unanimisi kweli kweli. Unichumu basi nisikie.
Wacha zako.
Kweli nichumu tu bibi wangu.
Leo hii nataka tuonane.
Kweli usijali.
Yeah.
Unahitaji tuonane masaa ngapi wangu?
Yaani ukisema uko tayari kujiandaa, alafu nije kuonana.
Okay. Basi naona sengali asubuhi sana. Unaonaje?
Haya, haina shida.
Nahitaji unanivalia vizuri bibi wangu.
Usijali.
Yaani unitishe. Yaani wewe tu Ronaldo.
Jamani.
Unanifunga sana sikudanganya. Unajua baby, wewe mko mchezaji. Da. Lakini hapana mchezaji wa kabumbu. Hapana mchezaji wa soka nini. Yaani nimemaanisha mchezaji wa mapenzi. Ungefunga wengi sana.
Wewe.
Kweli? Kwani uamini?
Siamini.
Basi leo utaamini. Kadiri najua utanifunga sana. Basi tuonane basi baadaye mpenzi wangu.
Haya.
Lakini na kakitu kako kamoja hivi.
Nini?
Wewe kuja tu, lakini kwanza kuachia kakitu kamoja, naomba ufumbe macho.
Jamani, kweli?
Kweli?
Acha utani.
Fumba macho tu. Yeah.
Haya. I love you.
I love you too, baby.
Bye.
Bye bye.
Sana.
Nilijua tu utanimisi sana, maana uzoefu kama hii na mimi. Hata mimi pia nimekumisi.
Naona nyumba nzuri sana, yaani nimependa.
Asante.
Naangalia hapa nyimbo moja hivi, sijui kama unaijua.
Title yake ni gani?
Hebu kuja kwanza uone.
Okay, nakuja.
Hii hapa. Image nzuri, napenda.
Ya, inaonekana ni nzuri kabisa.
Yeah.
Vipi na mchoko?
Niko hapo. Napoa.
Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri sana sana.
Kweli? Naona umeboeka sana. Afu vipi shule?
Shule ilikuwa vizuri sana. Yaani nimepata marafiki wengi sana sana.
Kweli? Umezoea?
Nimezoea.
Maana before hapa ulikuwa uko peke yako, hutaki kuwa na marafiki.
Si unajua ukifika shule inabidi ukuwe na marafiki.
Ndio.
Ndio hivyo.
Marafiki ni wangapi?
Marafiki siwezi kwa count, marafiki wengi sana.
Yaani sio marafiki wengi na matokeo ya mtihani yawe madogo. Ulishafanya mtihani?
Hapana. Mtihani nimefanya na imani kama nitapata na utakuwa happy.
Kweli? Nisiwe natoa pesa zangu hapa na kulipia huko na ufanye chochote.
Hapana.
Niko hapa, niko busy nafanya kazi mradi nikusomeshe wewe mdogo wangu.
Mimi nasoma. Usikuwa hata na hofu, mimi nasoma vizuri. Najua ya kwamba unanilipia hela na inabidi some vizuri vizuri sana.
Alafu yale mambo ya wanaume.
Hakuna, mimi niko tu.
Usinifiche, mimi dada yako najua.
Hapana.
Mimi dada yako, rafiki yako.
Yaani mimi nilikuwa nawaza kama nafika hapa nakutana umeolewa nini?
Bado si niko hapa, mimi bado sijaolewa, sijafikiria hivyo.
Kwa nini?
Mimi niko busy nafanya kazi, mradi mdogo wangu nimsomeshe. Mambo ya kuolewa baadaye, kila kitu na muda wake.
Yaani hiyo mambo ya kupenda penda wanaume hujaachaga tu.
Niliachaga kitambo sana. Yaani ulipoondoka tu na mimi nikaachaga hiyo mambo.
Poa. Kisi nasema.
Ya, ndio hivyo. Huko huko shule nafikiri dada nitakuta ashaolewa, nitakuta iko na mtoto.
Ya, ndio hivyo. Mimi nilikuwa inabidi kama nikifika hapa ndaona mtoto yuko hapa, ndakuwa na kazi na manini.
Hapana. Akili yako inakupeleka mbali. Mimi niko hapa, niko nafanya kazi nikusomeshe wewe. Yeah.
Asante sana.
Alafu niko na surprise ambayo nitakufanyia.
Surprise.
Yeah.
Unajua mimi napenda kama surprise.
Yeah, najua ndo zako wewe.
Unajua tu.
Yaani kuna surprise ukipata tu surprise, na ukikosa utabaki hapa hapa nyumbani.
Mimi sitakosa, ndapata hiyo surprise, yani na ngoja tu.
Ukikosa unabaki hapa nyumbani, hapa nyumbani hutaenda shule tena. Utafanya kazi huko unajilipia peke yako.
Hapana, ndio maana natumika sana kwa maana najua unatoa hela yako kwa ajili yangu.
Ndio, nitafurahi sana. Alafu begi yako unachana na kupeleka chumbani.
Unajua begi nimeacha hapo.
Yaani hujaacha kudeka wewe. Yale mambo yako yale nakujua wewe. Hebu chukua begi lako peleke chumbani.
Basi naachaka, mimi sitaacha tu, unajua.
Si unajua unakomaa.
Ndio.
Unakomaa, inabidi uwe unajitahidi vitu vingine. Umekaa huko bila mimi. Kwa hiyo unajua kila kitu ulikuwa unajifanyia mwenyewe.
Najua huko ni huko, lakini hapa nimefika huko big sister wangu.
Achana hayo mambo, chukua begi lako peleka chumbani.
Inabidi nideke, sinafika nyumbani.
Kama unataka chumbani nitakuonyesha. Chumba chako ni hicho hapo. Chukua begi nenda.
Poa.
Haya, kama ni nzito niambie nikusaidie.
Nende. Aya.
Na vile nimekwambia ni nzito ndo utakaa chini hapa nikusaidie.
Okay.
Haya basi.
Un peu plus tard. L'abonné que vous désirez joindre ne peut vous répondre en ce moment. Veuillez réessayer. The customer you are calling is unavailable at the moment. Please try again later. L'abonné que vous désirez joindre ne peut vous répondre.
Mambo.
Kwa mzima?
Ndio. Nilikuwa na kitu cha kuuliza hivi, sijui kama unaishi maeneo hizi.
Hapana, mimi si maeneo, bali mimi nafanya kazi na Uber.
Sijui hapana, sijui kama unaweza kunisaidia.
Unataka lifti?
Na nataka dada yangu amepotea.
Unawezaje kutafuta dadako? Dadako ni mtu mzima sasa. Anapoteaje mtu mzima?
Amepotea hata na sisi tuko wa like maeneo hizi. Kisha ameenda amepotea, sijui ameenda wapi.
Kama anaelewa dada yako, ngoja kwanza nipaki kwanza gari pale kidogo, alafu nisikilize, sababu naona virefu dada yako mtu mzima anaweza kapotea.
Amepotea.
Ngoja kwanza nipaki hapo gari alafu unieleze vizuri, si ndivyo?
Okay.
Kama nasikia vizuri, nasikia kwamba dada yako amepotea.
Ndiyo amepotea.
Imekuwaje mpaka mtu mzima akapotea?
Dada yangu sisi ni wa mpya katika eneo hizi. Kisha hapo ameondoka jioni moja hivi, anasema ameenda na rafiki yake. Nikamwambia naweza kuja na wewe, amesema hapana, wewe baki nyumbani. Miezi namtafuta.
Dada yako anaitwa jina gani?
Dada yangu anaitwa Eliza.
Eliza. Na huyo rafiki yake anaitwa nani?
Jina yenyewe najua mimi, anasema kama ameitwa Recho, lakini Recho simjui.
Hujawahi kutunza hata namba ya Rencho, labda ukampigia ukamuuliza kama ashawahi kuonana naye?
Yaani Recho simjui, najua tu jina Recho.
Maana kwamba unasema kwamba walikuwa shule. Wakati hujaenda shule mlikuwa muishi kwenye maeneo haya.
Hapana, tulikuwa hatuishi hapa. Nilikuwa shule nikampigia simu, nikakuja nikupatie visit, amesema okay kuja, lakini nimehama. Kisha amenipatia address nikakuja hapa. Yaani maeneo hii sijui hata.
Namba yake ya simu unayo au una picha yake labda tuangalie, huenda inaweza ikatokea nikamuona au nikawa nishawahi kumuona, sababu sisi tunafanya hii kazi waga tunakutana na watu wengi mbalimbali.
Yeah, picha ndiyo, picha ninayo hapa, ndio huyu. Yaani unamjua? Umeshaka kumuona, anapita hapa sijui.
Hii sura kwangu ni ngeni, lakini Lakini haufikiria kwamba labda anaweza kuwa ameolewa, sababu huyu ni mtu mzima, alafu ni mrembo.
Yaani ni mrembo, asante, lakini hapana, hajaolewa. Hajaolewa.
Hakukwambia kwamba ameenda kwa nani labda wakati ameondoka?
Kitu kama niambia kama anaenda kwa rafiki yake Recho, hiyo tu ndio najua, lakini vingine vitu sijui. Mimi ni mpya katika maeneo, sijui watu, nauliza watu, dada yangu anaitwa Eliza, wanasema ah, mimi simjui.
So mimi naweza nikakwamba kitu. Unaweza ukanipa namba yako ya simu. So sababu mimi nafanya hii kazi, halafu kama hutojali hii picha unaweza ukaniachia hii picha. Huenda nikija kwa sababu nafanya hii kazi nitaenda nauliza watu ambao nawapatia lift au watu ambao wanakuwa nimewachukua, sababu mimi kazi yangu ni Uber, maana nachukua watu mbalimbali. Huenda nikakutana na watu ambao wanamfahamu. So unaweza kuniandikia namba yako hapa.
Ndio,
Siku ambako nitapata mtu ambaye anamfahamu, inaweza ikawa ni rahisi sana mimi nikakupigia simu.
asante sana. Oh, Mungu wangu,
Mimi nitabaki na hii picha kwa ajili ya kujaribu kukusaidia kutafuta, kwa sababu
namba yangu hii, na mimi naitwa Merida na dada yangu huyu ni Eliza.
asante sana. Na wewe jina lako ni nani? Merida Eliza, sawa. Merida Eliza, mimi naitwa Blessing.
Asante. Yaani unasema nikuachie picha?
Ya unaachia hii picha sababu mimi nafanya kazi, nakutana na watu mbalimbali. Huenda nitakuja kukutana na mtu ambaye anamfahamu, nikimuonyesha picha kaniambia kwamba anamfahamu, baadaye nikaja kukupigia simu nikakwambia kwamba nimekutana na mtu ambaye anafahamu yule dada yako, anaweza kutusaidia kufanya nini, kumtafuta, kwa sababu picha ni nusu mtu. Sababu ingawa kuna vitu vidogo vinakuwa vimebadilika, lakini inaleta uhalisia, inaweza kusababisha watu tunafahamu ule mtu. So kutokana na kazi yangu naamini ya kwamba mtu kama huyu ni mrembo, anapaswa kujulikana kwa watu wengi sana.
Asanteni sana.
I say anafanana na wewe kabisa.
Yaani nashukuru sana. Nashukuru sana kama utanisaidia. Oh,
Pole sana lakini. Pole sana. Mungu ni mweza. Mimi na imani ya kwamba tutafanikiwa kumpata tukishirikiana.
ndio. Yaani watu, yaani sijui watu hapa, nauliza, wanasema ah, huyu mtu simjui, hata sijui nitafute wapi.
Tutampata huyo hapa. Mmesema mnamaliza kama mwezi mmoja hapa mnaishi hapa.
Ya, ni mwezi mmoja hajafanya hata, ni mwezi mmoja tu.
Na ni kweli inawezekana wasio wanamfahamu.
Yaani ukinisaidia.
Lakini na imani huyo hapa tunaweza kumpata sababu ni mzuri sana, najua watu wazuri lazima wajulikane. Ni mrembo kabisa.
Asante.
So ni wewe mvua inataka kunyesha, tuingie kwanza kwenye gari, tuongelee kwenye gari. Alafu unaishi wapi wewe?
Naishi tu si mbali na hapa. Ni hapo chini hapo.
Okay. Acha nifike na nakupatia lift kidogo, tufike hapo mbele kidogo, alafu nitakuacha nyumbani, alafu mimi niendeleze na kazi.
Au asante.
Karibu. Kwa kuwa hii picha iko hapa, itakuwa rahisi sana kumpata kwa sababu watu wengi najua wataniuliza kuhusu hii picha na nitajaribu kuwaeleza. Wengi watafikira kwamba huyu ni demu wangu, sababu ni mwanamke mzuri sana, lakini na imani kabisa kabisa, mimi ninachokiamini huyu tutampata kwa sababu ni mwanamke mzuri na watu wazuri, na imani ya kwamba wanaonekana sana na watu wanawafahamu waga.
Asante.
Ni hivyo, mimi na imani ya kwamba kabisa watu watanambia so na kwamba washawahi kumuona.
Asante.
Wewe usijali kuhusu hicho.
Unaweza hata niache tu hapa.
Hapa sawa, ngoja kidogo.
Ndio.
Okay. Sawa sawa hapo.
Ndio.
Ah, basi kila la heri, Mungu atakusaidia, utafanikiwa kumpata.
Asante sana. Yaani, Mungu wangu, sijui kama ukimpata napatia nini sijui. Yaani,
Ase, usijali, na imani kwamba nitampata. Na imani nitampata kwa sababu kila kitu ni imani.
asante sana. Ndio.
Kuamini na maombi sana.
Ndio. Yaani ukimpata unanipigia simu yangu, kuna namba.
Inabidi tuweke pia maombi. Ya, nitakupigia ukiona mtu ambaye amekupigia, ukiona jina la Blessing ndio jina langu.
Ndio.
Kila mtu ananifahamu kwenye huu mtaa kwa sababu natumikia kazi sana sana kwenye huu mtaa.
Okay.
Yaani ukiona Blessing ni
Haya. Jina langu Merida.
mimi.
Sawa.
Jina zuri.
Asante.
Ah, sawa, lakini siwezi kukutafuta tu kwa sababu ya kama kuna kitu kingine ambacho itabidi tu Cheki.
Okay, asante.
Sababu tunahitajiana, si unajua tena?
Asante.
Yeah. I say kila la heri, Mungu atakusaidia.
Asante na wewe.
Sawa sawa.